Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kuhusiana na Diva the Boss pamoja na Sheikh Abdulrazak Salum, ambako hii ni video ambayo imeweza kupostiwa Sheikh Abdulrazak Salum pamoja na Diva the Boss wakiwa msibani kwa Gardner Jiabash, kitu ambacho watu wengi kimewashtua kwa sababu hawa watu walikuwa wameshatupiana maneno ya kashifa kweli kweli kwamba wameshaachana. Huyu akaja akasema mapenzi jamani, mapenzi ya Ambrose, unalia lia kwamba unalia ila unaendelea tu. Sasa kwamba ila hawa jamani, ngoja Mange Kimambi amke. Kwa sababu kwamba huenda Abduli ni mganga kweli, ndio maana Diva the Boss dawa zimemkolea, sababu kila akisema yuko single unaona yuko na Abduli wake tena. Kwa sababu kwamba hii ndio maana ya mpaka kifo kitutenganishe. Yakaja akasema pia kwamba hii picha nimeitazama zaidi ya mara 10. Kwa sababu kwamba wamekutana wote zero, wana ubongo wa kuku. Kwa sababu kwamba Diva the Boss huenda popote, haendi popote, hapo akiondoka anarudishwa na dua. Yakaja akasema pia kwamba hawa nao tumewachoka. Sema kwamba huyu si ameoa juzi tu hapa. Yakaja akasema kwamba tupo na Diva the Boss hadi mapenzi ya muue. Kwa sababu kwamba hii ni maajabu. Yasa kwamba na wewe mdada unataka kugangwa hivyo, basi njoo inbox nikufundishe jambo, sio uchawi wala nini mdada au mkaka, ila kama kweli unampenda mwenzio au isiwe kwa nia ya kumkomoa, njoo nikufundishe dawa. Yakaja akasema pia kwamba kuna klipu Sheikh Abdul alisema kwamba mwanamke anatakiwa afanywe nini. Yakasema kwamba kuna watu walimtukana sana, haya yako wapi leo? Yasa kwamba hivi kwa nini Diva the Boss ananichanganya hivi jamani, na habari zake zisizoeleweka, wako wote tena na aliapa kabisa. Kwa sababu kwamba sikio la kufa siku zote alisikii dawa. Wazungu hawakuishia hapo na wakasema pia a deaf ear will not be cured with medicine. Yakaja akasema pia kwamba braza imeingiga. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba alisema bibi vinafanyaje, kwamba alisema vibibi vinafanyaje. Ila huyo akaja akasema pia kwamba si huyu ndo yule mganga jamani. Yakaja akasema mganga aachwi. Kwa sababu kwamba sijui naona ni anasema kwamba sijui naona aibu au jamani ni maigizo. Yakaja akasema pia kwamba hawa hawaji kuachana, anasema kwamba watatenganishwa na kifo tu. Yakaja akasema kuchambwa kote kule na kuitwa mbibi kizee, lakini bado upo tu. Yakaja akasema pia kwamba hawa ni kituko aisee. Sasa kwamba nikajua hawapo pamoja eti. Sasa kwamba du Mange Kimambi njoo muone Diva the Boss ulosema kwamba ulosema kweli yametimia. Yakaja akasema kwamba yani nacheka msibani anyway, hawa mbwa wanatuonaje sijui. Sasa kwamba hivi hawa masuperstar sisi wanatuchukuliaje? Kuanzia sasa naenda kumwani follow Diva the Boss. Lione jinga hili kweli libibi, yani pamoja na kuzalishwa kote kule, lakini yeye bado yumo tu kweli, uchawi upo aisee. Anasema kwamba ile mikapsheni yote oi, yasa kwamba Abduli naomba talaka yangu, kumbe ilikuwa ni kiki tu. Anasema kwamba au movie au ni nini. Sasa kwamba yani huyu dada bwana anavyohangaika, kwamba anavyo andikaga waraka huku mitandaoni alafu anarudiana tena kama zimwamwa vile. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ana dawa kali mno. Mdada wa watu kashakubali, hata aoe wanawake 10 yeye haachwi. Kwa sababu kwamba nimeshusha silaha chini aisee. Anasema sina neno kabisa kwa Diva the Boss, ila mimi nipo naye hadi aondoke, hadi aokote makopo. Akaja akasema pia kwamba mume wake tena. Haya jamani, nauza yakaja karibuni nikuunganishe na watu wako wa karibu. Okay. Sasa kwamba atakaye kutana na Diva the Boss amwagie maji ya baraka, sio bure, uchawi upo. Yakaja akasema pia kwamba amesema Nifa, jitahidi watu wasikujue, yani danganya. Yakaja akasema pia kwamba mimi nilisema hivi, kwanza hata muha huaga Anasemaje huyu? Hasa kwamba mimi niseme hivi kwanza, hata Muha Huge vipi mke wa watu na najua wazi umeolewa. Sijui ana maana gani hapa, maandiko ovyo ovyo. Yakasema kwamba wachawi tu tena wajinga, kwamba wachawi tu tena wajinga, hamuwezi kujichafua hivyo, nimegundua mke ndiye ana shida. Yakasema kwamba sijawahi kufungwa ndio maana kwamba hamjawahi kufungwa ndio maana mnaongea. Anasema kwamba msicheze na watu wa visomo, akili za Diva the Boss zimehifadhiwa kabatini mwa Abduli. Yakasema kwamba haka kajamaa bwana ni kaganga kweli, mjue nimejikuta na cheka tu mwenyewe. Kigagura karogwa vibaya kweli kweli. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani tuna msiba, twendeni na mambo taratibu. Mwingine akaja akasema Diva the Boss alipo tupo, ulipo nipo, mpaka mapenzi yakuwe ndo nitasalenda. Huyo akasema kwamba ndo mtakoma kufuatilia maisha ya watu. Sasa kwamba kila nikikumbuka kuitwa mbibi, anasema maisha haya jamani, maisha naishiwa nguvu. Yakasema kwamba hawa kama wifi, kwamba hawa kama wifi Muna na Zungu. Yakasema kwamba kifo tu ndo kitakachowatenganisha. Huyu akasema kwamba he, wamerudiana tena. Yakasema kwamba huyu Diva the Boss achunguzwe vizuri, itakuwa akili yake haiko sawa. Yakasema kwamba toba roho yangu hadi nimeacha mdomo wazi. Hivi kwani hakuna emoji inayoachama mdomo wazi? Yakaja akasema pia kwamba nianze sasa kufanya yanayonihusu. Yakasema kwamba ngoja msiba kwanza uishe, tuna kikao na haya mapenzi. Yakasema kwamba jamani tuko msibani, jamani tuko msibani bwana, acheni ujinga.